Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayekuletea habari mbalimbali kutoka maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini vile vile habari za kanda na habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumanne ya tarehe Disemba 10 mwaka wa 2024, na muda huu ni mwendo wa saa 10 za jioni, muda ambao tunakuletea habari za sasa hivi. Muda kama huu tunakuletea habari zinazojiri na ambazo zimejitokeza muda huu wa saa 10 baada ya wanaharakati wa kiraia kuzunguka kwenye makaburi ya mji wa Goma na kukuta na kugundua na kuvumbua kwamba makaburi ya ITIG imeanza kuharibiwa na kubomolewa kwa maslahi ya viongozi isifahamike wa kisiasa au wa serikali. Basi na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Hizi ni habari mbichi, habari za jioni hii siku ya Jumanne ya tarehe Disemba 10, na haya ni yale ambayo yametokea majira aho mwendo wa saa 10 majira ya mji wa Goma, yaani saa 10 za jioni. Tunakuomba wewe ambao bado huja subscribe, yaani kujiabone, naomba usiweze kuondoka bila kusubscribe, yaani kujiabone. Wewe ambaye huna desturi ya kulike, basi fanya hivyo ulike, na usikose vile kuacha comment yako na hatimaye kuweza kushare kwa wengine, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi vile tutakavyohitimisha matangazo yetu ya jioni hii. Nasema habari za sasa ni habari za saa 10 za jioni. Naam. Habari tulizo nazo na ambazo zimetokea saa 10 za jioni majira ya Afrika ya Kati huko mjini Goma ni kwamba wanaharakati wa kiraia wameweza kufanya mzunguko na kutembelea shamba la wafu au makaburi ya ITIG. Huko wakakuta makubwa, huku wakakuta kwamba makaburi yameanza kubomolewa, makaburi yameanza kuharibiwa kabla ya kufikisha miaka inayohitajika, miaka 25, miaka 30 au miaka 20, na tayari watu wameanza bomoa na kuweza kujenga. Hayo ni malalamiko yaliyotolewa na wanaharakati wa kiraia ambao wameweza kulaani vitendo kama hivyo na kuweza kutoa mwito kwa waziri wa sheria nchini kuingilia kati na kuwazibu wote ambao wanahusika na vitendo kama hivyo vya kuharibu shamba za wafu au makaburi ya ITIG huko mjini Goma. Kutokana na hali hiyo, wanaharakati waliweza kupaza sauti na kutoa mwito kwa wakuu husika na wale ambao huenda ndio ambao wanahusika na kuuza au na kununua waweze kuzingatia sheria inayotakiwa ili kuweza kufikia kwa hatua ya eneo ambako kuna makaburi yaweze kufikia kwa kuweza kuuzwa au kugawanywa viwanja kwa wakaaji.
Ya mji wa Goma ku makaburi ya ITIG. Kama vile mnavyogundua nyuma yangu, makaburi zinabomolewa, na hayo yote ni violation ya katiba ya nchi, ni violation ya katiba ya nchi, kwani katiba ya nchi inasema makaburi zinapashwa lindwa hadi miaka 50. Alafu hapa hakuna hata kaburi ambayo ishafanya miaka 50, lakini tunashangaa wanakuja kuzibomoa. Ndio maana tunawaita waziri wa justice mkubwa Constant Mutamba aone namna gani ya kuingia ndani ya hii mambo ili yasiendelee, na tunaita pia waziri wa affaires foncières naye aone namna gani watajiimpliquer ili mambo ya kubomoa makaburi hapa ndani ya mji wa Goma na hata ndani ya Kongo nzima yasiweze kuendelea tena. Wakaaji wanateseka na tuko wa Afrika. Kwetu sisi Afrika tunapaswa heshimu maiti, tunapaswa heshimu wale ambao walishatoweka, na sisi tunajua kwamba wa Afrika maiti haipashwe kuzaraulika. Maesprit za wa ndugu zetu tunapashwa kuzikinga, tunapashwa kuzilinda, na kwa hiyo hatutaitika hii mambo yaweze kuendelea, ijapokuwa wenye pesa wako na njama Ya kuuzisha hii mafasi kama vile mnavyoyaona hapa ndani ya mji wa Goma. Kwa majina ni Placide Itula, mwanamemba wa kundi vuguvugu Lucha RDC Afrika hapa ndani ya mji wa Goma.
Wanaharakati hao wamesema hawakubaliani hata kidogo na kitendo kama hicho, wala hawatachoka, wataendelea kubisha hodi kwa wale wanaohusika na sheria ili waingilie kati na wasiweze kuwaachia mwanya wale ambao wanahusika kwa njia moja au nyingine kwa kuharibu makaburi, haswa wakiyataja makaburi ya ITIG huko mjini Goma.
Nous sommes ici au cimetière de l'ITIG et nous sommes en train d'assister à la profanation de nos cimetières. Chères autorités, malgré que vous ne voulez pas nous gouverner avec patriotisme, mais respectez quand même les lois de la République. Voilà à l'époque, voilà cette tombe est de 2016.
Na ni kufikia hapo, ndugu mtazamaji, sina cha ziada. Nimekamilisha yale ambayo nimewaandalia jioni ya leo. Hizi ni habari za saa 10 za jioni, yaani ni habari mbichi, habari za sasa. Kila ambacho nitakuomba ndugu mtazamaji, pia msikilizaji, usiondoke wewe ambao bado hujasubscribe, usiondoke kabla ya kusubscribe. Lakini wengi wanafungua, wanasoma, wanasikiliza, wanashindwa kusubscribe. Basi tafadhali uweze kusubscribe, yaani ujiabone, ili utupe nguvu na tuendelee kuja kwa kishindo kesho. Nilikuwa nami Mseke Dide na hii ni channel yako pendelevu TV Online, Kuna Nini News. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, asante kwako wewe ambayo uliandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Asante.